Sikiliza Mzidole, yaani kusema ukweli nimejitahidi kadri ya uwezo wangu kumwamsha huyo mtu, lakini inaonekana kabisa tayari ameshakufa.
Eni, una uhakika kweli umemtingisha? Maana unaweza kukuta labda amelala, kwa sababu hata mwenyewe nilijaribu kumwamsha, ni vile tu hajaamka. Embu acha masiara basi ndugu yangu.
Yaani nimejitahidi kufanya kila kitu brother, na nimejitahidi kumtikisa kama unavyosema, lakini inaonekana kabisa kwamba yule mtu amekufa.
Mama yangu, yani mimi naona kabisa naozea jela. Haki ya Mungu eni naozea jela mimi. Lakini mtoto mimi nilimwambia asiingie ndani kwangu akang'ang'ania. Kila siku amekuja ananigandaganda hapa na katumbo kake. Yaani misala mingine yani.
Calm down brother, calm down. Kwa sasa hivi hutakiwi kuchanganyikiwa, kwa sababu hili ni tatizo ujue. Yaani ukichanganyikiwa tu ndo unaruhusu matatizo yote yaongezeke kwa upande wako. Mimi ninachokiona kwa sasa hivi, yaani cha msingi na cha mfereji, tutoke hapa mguu mosi mguu pili, twende mpaka kituo cha polisi, twende tukawaambie ukweli wote jinsi ilivyokuwa, na imani wao watakusaidia.
Wewe mwanangu, mimi naona unipendi kabisa. Yaani kwa msala huu kabisa mimi nijipeleke mwenyewe kituoni. Eni. Hivi upo sawa kweli? Wewe labda ungenishauri, labda kuna njia nyingine tungeweza kufanya, lakini sio kwenda polisi. Mimi najipelekaje kituoni?
Yaani sio kwamba naongea hivyo kwamba nataka nikutie kwenye matatizo, hapana. Mzidole, yaani ukienda kwenye kituo cha polisi ukasema ukweli wako, wale ni binadamu wanaelewa, na sio kwamba wewe umemuua, wewe umemleta tu nyumbani kwako, bahati mbaya mauti ndio umemkuta. Ukisema ukweli hautoingia kwenye hatia, ila ukiling'ang'ania ile swala litakukuta jambo, ndugu yangu. Twende.
Yaani hapo utakuwa umekosea. Labda kama ungenishauri njia nyingine ya kufanya, lakini sio hiyo. Mimi kwa huu msala ndugu yangu, mimi naona kabisa naenda kuozea jela. Yaani nikijipeleka pale hawatoniacha. Wewe polisi unawajua. Unafikiri mimi watanisamee mimi kweli? Yaani nipeleke kabisa niseme mimi bana kuna mtu kafia kwangu. Ni kuwa mpole baba.
Okay. Nimekumbuka. Nimepata wazo. Sasa basi, polisi kutakuwa kugumu sana. Unaonaje kama tukienda nyumbani kwao? Twende tukawashirikishe wazazi wake kwamba mtoto wao tayari amekufa huko nyumbani kwako. Hii itakuwa sawa.
Naona kabisa wewe huna cha kunishauri leo. Yaani naona kabisa huna cha kunishauri. We baba, kama kuna kitu mimi nimekukosea niambie. Kama kuna lolote lile baya mimi nimekufanyia niambie. Lakini sio kunishauri shauri kama huo. Sasa si yale yale naruka mavi na kanyaga mkojo. Tukwepe kituoni twende kwao. Si yale yale sasa. Nimekwepa nini hapo baba?
Mzidole. Bro, hili ni tatizo ujue. Hili ni tatizo, tena tatizo kubwa sana.
Naona kabisa mtoto akisambaa nishaozea jela mimi ndugu yangu labda.
Be for love you, not for money, not for pleasure, not for fame. Be for love you, not for moments
Mwanangu Roy,
Naam.
that disappear.
najua nyinyi wote bado ni vijana na mnahitaji maisha ya kuishi peke yenu bila ya kuwa na watoto. Tambua kwamba watoto ni baraka ndani ya nyumba mwanangu. Moyo wangu utatulia endapo siku nikiona familia yako. Au unataka mpaka siku nife wajukuu zangu waje wang'oe majani kwenye kaburi langu?
Hapana mama, si hivyo. Ni swala la muda tu.
Ni muda upi mnaotaka nyie? Usitaki kuniambia kuwa mke wako hayuko tayari kubeba ujauzito.
Hapana mama, ila kuna kitu hakipo sawa na kimenikaa sana kuona, hata sijui nianzie wapi kukwambia.
Kitu gani mwanangu? Mimi ndo mama yako na ndio nilobeba siri zako tangu utoto wako. Hebu niambie mwanangu, kuna shida gani?
Tayari nimeshakosea kwenye ndoa yangu, na kosa hili tayari linaleta mtu mwingine.
Mwanangu, bado unaniweka kwenye mafumbo mama yako. Hebu nielezee nipate kukuelewa vizuri.
Mama, kuna msichana na ujauzito wangu.
Unasemaje Roy? Kwa nini umeanza vibaya kwenye ndoa yako?
Umesahau kuwa wewe ni mume wa mtu na mkeo ile analifahamu.
Hapana, alifahamu.
Mjinga sana we mtoto. Yaani unamwachia mwenzio kovu kwa furaha yako ya dakika moja. Ah! Nitaiweka wapi mimi sura yangu endapo wazazi wa yule binti wakija wakijua?
Lakini mama, si ulikuwa unataka mjukuu?
Ndiyo, nahitaji mjukuu, lakini sio mjukuu wa zinaa. Laiti kama ningejua unachotaka kuniambia, nisingepoteza muda wangu kukusikiliza.
Pole kwa matatizo ya mama.
Asante.
Anaendeleaje?
Bosi, umekuja hospitali. Ingia ndani ukamwone.
Ujue sikudhani kama ugonjwa wa mama utakuwa usumbufu kiasi hiki.
Hata sisi wenyewe hatukujua.
Naona naongea na wewe, lakini mtu kama ambaye unafosiwa kujibu. Hata kama tuliachana, lakini isiwe hivyo. Mimi nimebadilika.
Unajua ndio maana waga sipendi kukutana na wewe. Kwa sababu kila tunapokutana lazima urudishie hii mada. Kwa nini unapenda kukumbushia zamani? Kama kila kitu kimekwisha, kimesha kuisha. Yaani sasa unaleta mada kama hiyo sehemu kama hizi.
Samahani kama nimekukwaza, sitorudia tena. Alafu nimekumbuka, na kiasi kidogo cha pesa kipo pale nyumbani, kinaweza kusaidia matibabu ya mama. Unaonaje tukakipata?
Kwa hiyo unataka unipatie pesa ili uendelee kunitangaza, sio?
Maganga, mtu hubadilika wakati ukifika. Mimi sio yule tena 2025. Mimi nimebadilika. Unataka nifanye kitu gani ili uamini nimebadilika?
Samahani daktari, mgonjwa akiamka naruhusiwa kumpa chakula?
Subiri kidogo. Mgonjwa kwani nani yako? Twende ofisini.
Yaani kwa yaliyokukuta mpaka na mimi naogopa kabisa kuingia kwenye masuala ya ndoa.
Kwa nini nasema hivyo?
Nawaza itakuwaje kama nikiingia kwenye ndoa na nikakosa mtoto, si atanikuta kama haya aliyokukuta wewe?
Sio kila mwanaume yupo kama Roy. Watu wanatofautiana na wanaume pia wanatofautiana. Yaani sisi binadamu tunatofautiana sana.
Hata kama dada, kwa ile alilolifanya shemeji Roy linaonyesha kabisa kama wanaume wengi ni wabinafsi. Hivi shemeji Roy ameshindwa kabisa kukumbuka mmetoka wapi mpaka akufanyia haya yote? Kama ndoa yenyewe ndio hivi, mimi basi sitoweza.
King, hii nyumba imepata tatizo la umeme. Kuna shoti imetokea. Na tumezunguka na fundi hapo kwenye vyumba vyote, hakuna tatizo lililoonekana. Kwa hiyo kimebaki chumba chako tu ili tuangalie tatizo. Ndio maana unamuona wewe fundi mbele yako.
Sasa wewe utaratibu wa kutengeneza vyumba vya watu umeme umeutoa wapi? Au wewe ni mtoto wa mwenye nyumba? Unahusika na hii nyumba labda? Kwa sababu mimi ninavyojua sheria na taratibu, lazima uwe na mfumo maalum wa kuingia kwenye chumba cha mtu na kibali kutoka kwake, wakubaliane, ili hata linapotokea tatizo lolote mjue namna gani ya kulitatua. Wewe huo utaratibu uliuanzisha vipi mpaka unakuja kwangu pupa pupa tu unakuja na fundi unaniambia mnataka kutengeneza chumba changu?
Sisi wote ni wapangaji humu ndani. Ndio maana tatizo linapotokea lazima tuungane kwa pamoja. Au unafurahi nyumba ambavyo inagiza? Siku ya pili sasa hatuna umeme.
Shida ndiyo ya kwetu wote, lakini hichi ni chumba changu mimi. This is my private chumba, sio cha mtu. Mimi sishei, situmii nani hii, so guest. Umeelewa? Lazima uwe na utaratibu. Yaani hayo mambo hayapo, mimi sijawahi kuona sheria namna hiyo.
Kaka, utaratibu wa umeme, ikitokea itirafu chumba kimoja, basi nyumba nzima inazima. Kwa hiyo ni bora kuepuka kuungua nyumba nzima kwa sababu ya chumba kimoja.
Wewe mimi nakuelewa na wala sikupingi kwa hilo, lakini kila sheria uwaga inafuatwa kulingana na taratibu watu walizowekeana. Wewe ni fundi, mimi sikulaumu. Kilanga komo kiko kwa huyu dada mwenye komo kaa chimo la choo. Wewe, mimi nina mtu ambaye ninamwamini ambaye ndo fundi. Kukitokea hitilafu yoyote ya umeme au chombo changu chochote cha moto kile, kama ni simu, redio, huwa ananirekebishiaga. Sasa mimi nitamshtua.
Yaani wewe, sisi tumehangaika, tumemtafuta fundi ili aje atatue tatizo, afu tunakuja hapo ndio tena mambo yako ya ajabu. Fundi, ingia ndani utengeneze umeme.
Wa hapo sasa unataka kunitafuta la moyoni, mtoto wa Kisambani, toa dukuduku langu. Usinitibue. Nimekwambia umeme.
Hebu samahani kidogo jamani, kwa sababu mmeshindwa kuelewana, acha mimi niondoke. Dada, mtakapoelewana utaniita tena. Kwa heri.
Hivi mbona unapenda mizozo ya ajabu lakini?
Mizozo gani wewe? Nenda kwenye chumba chako, si umemuita akakutengenezea? Kwa nini asikutengenezee huko? Akakutengenezea chumba chako hata kama kina tatizo.
Mariano, hali ya mama yako ni tata sana, hivyo tunahitaji matibabu ya awali ili tuweze kumsaidia kabla hali haijakuwa mbaya zaidi.
Daktari, tunaendelea kutafuta pesa, tusaidie kwa chochote ambacho kinawezekana.
Kuna baadhi ya matibabu yanaweza kuanza kabla ya malipo ya hiyo gharama, lakini yanahitaji ushirikiano.
Ushirikiano gani daktari?
Unajua kuna mambo mengine hatuwezi kuongea hapa hospitali.
Hii namba yangu. Naomba jioni unitafute ili tujadili kuhusu matibabu ya mama. Usisahau.
Matibabu ya mama yataanza lini?
Itategemea mimi na wewe jinsi tutavyoongea. Usijali.